Ehe, kwa majina naitwa mimi Mama Witi. Nafanya biashara hapa stesheni, biashara ndogo ndogo. Biashara yangu kubwa juisi. Tumeamka alfajiri tunakuja stesheni tuje kufanya biashara zetu. He, tumefika tu tunaambiwa nyuki, nyuki. Tukashangaa nyuki wamekuja saa ngapi? Lakini waliokuwepo jana jioni wamesema nyuki wameingia saa 10. Umeona? Lakini tumefika hapa leo tumeshindwa kufanya biashara. Leo hatujauza kabisa biashara zetu. Wakija watu tunawapa tahadhari. Nyuki, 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 nyuki. Kwa taharuki tulizokuwa nazo sisi, mwisho wa picha wakapigiwa simu watu wa nini hawa watu wa maliasili. Maliasili wakaja hapa ndo wametutia utepe hapa, lakini kwa biashara zetu ni ngumu, nyuki wanatusumbua stesheni. Sawa. Kwa hiyo hapa hatuna raha, hatuna amani kwa kweli. Nyuki stesheni.
Nini mnaomba?
Yaani sisi tunaomba tusaidiwe tu kwa kweli, kama waje kutolewa wa nyuki, watu tuendelee na biashara zetu, maisha mengine yaendelee. Sawa. Nyuki kaleta nasi umetoka Morogoro au nyuki? Si umeleta kutoka Mkuyuni. Uchawi tu. Nataka sisi tusipate riski hapa sio? Basi ndio hivyo, hatuna amani, hatuna la mama hapa, vitumbua vimedoda, mimi mijuisi ndo kama hiyo. Hamna kazi leo.
Kwa wito wangu kwa maliasili wazidishe kuleta usalama kidogo, sababu unaweza ukasema wana madhara kweli, lakini asili ya nyuki tunaijua sometimes unakuwa na madhara, lakini watuzidishie ulinzi na kama kutakuwa na namna yoyote basi waondolewe. Wito wangu ni huo.
Majina yako?
Naitwa Rajabu Hassani maarufu kama Babu Isa. Babu Isa, mimi nauza hapa Ubuyu station hapa. Mfanya biashara. Okay, nashukuru sana.
Naitwa Haruna Shabani, mwenyekiti wa hapa stesheni. Hawa nyuki wamekuja tangu saa 9 jana na hawajamzuru mtu aina yoyote. Wamefika hapa, walikaa juu pale, wakaja wameshuka chini. Ila hawa kina mama kutokana wao na biashara zao walivyofika asubuhi, manake hao wanaondokaga mapema, walivyofika asubuhi leo ndo wakawakuta hawa nyuki hapa. Lakini hawa nyuki mpaka sasa hivi hawana taharuki yoyote ya kumfanya mtu yoyote pale asifanye kitu chochote, hajamzuru mtu aina yoyote wala nini. Na hawa wenyewe watu wana Swahili wanasema wenyewe hawa kama wapita njia tu. Yaani hapa wamefanya nini? Kituo. Wamekuja hapa wamepumzika mara moja, wakipata muda wao wanaondoka. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa kidogo nilitoka hapa, ndo nikaambiwa siku wamekuja maliasili, ndo wakaja kupiga piga ule wigo ile ili watu waone pale wasipate kupita. Lakini hawa nyuki tangu wafike hapa wamefika jana saa 9, lakini hamna lolote. Hawajafanya sababu aina yoyote hapa. Wito wetu sisi wafanya biashara kama vile, kwa sababu ndo tayari pale ndo kila wanapokuja wafanya biashara wenyewe washajua, na abiria wanaposhuka kwenye magari taarifa tunawapa, maeneo haya msipite, mpite pembezoni. Ndo kama vile umeona kaja yule bwana kaeka wigo ule pale, kitu cha hatari pale kinaoneshwa, basi masuala yaende. Kwa hiyo kwa jukumu hilo lote wanao wenyewe maliasili, kama watakuja kuwafanyia kwa nani wenyewe au watafanyaje, au kama hivyo umekaa kambini pale watangoja muda wa kutaka kuondoka wenyewe, swala ndio liko hilo.